Mpaka nimeamua kukutafuta wewe kaka, it means kwamba nimechoka. Kwa hiyo mimi nataka nijue liwalo na liwe.
Hey, mi ni Ken TZ, Kenny Mtanzania, kama kawa, kama kawaida. Nipo na bidada hapa jamani, leo tena tupo na kisanga kingine ambacho dada ameamua kutusogezea hapa mbele tuweze kusikia stori yake na tuweze kujifunza. Kama kawaida, mimi ni mtu ambaye huwaga nazingatia sana zile komenti zenu, kwa sababu ni comment ambazo zinanijenga pia. Huwaga ni comment ambazo zinanifanya kwamba napoendelea kufuatilia mwendelezo huwa napata maelekezo mazuri kutoka kwenu. Yaani vile mnavyo comment, bwana Kenny usifanye hiki, huyo mdada fanya hivi, fanya hivi. Huwaga nazichukulia zile comment na kuzifanyia kazi, na huwaga naamini tunafanya kitu kizuri. Kwa hiyo naomba tumsikilize dada kwa mara ya kwanza anafika ofisini kwetu. Tumsikilize kisanga chake kinasemaje na amekuja na shida gani, kwa sababu kanipigia sana simu. Kenny bwana, mimi kuna kitu nataka tuongee. Kenny bwana, kuna kitu nataka tuongee, naamini unaweza hata ukanisaidia kwa ushauri. Sasa mimi leo sitaki nimsaidie mimi kwa ushauri, nataka tumsaidie wote kwa ushauri. Naomba tusikilize stori yake ya kwanza kwenye kipande cha kwanza, nitakiposti. Nataka tumsaidie afanye nini. Mimi ninachokitaka sasa hivi, nataka nifanye kile kitu ambacho nyinyi mnapenda, si unaelewa? Yani mimi nitakuwa nasoma comment kupitia comment zenu, alafu ndo nitamshauri dada, bwana tusifanye hivi, fanya hiki, fanya hiki. Watu ambao wanapenda kufuatilia ya mambo wameshauri tufanye hiki kitu. Dadangu karibu, naomba ujitambulishe kwa majina, alafu tuambie pia wewe ni mkazi wa wapi kwa hapa Dar es Salaam.
Asante. Mi naitwa Latifa,
Ndio.
ni mkazi wa Mapinga.
Mapinga.
Ndio.
Ah, Mapinga ya Pwani eh?
Ya, kama unaenda Bagamoyo.
Kama naenda Bagamoyo.
Mm.
Okay, karibu sana ofisini kwetu.
Asante. Mimi nimekutafuta kaka kupitia kipindi chako nilichokiona YouTube.
Ndio. Ndio.
Kuna dada mmoja ulikuwa unamhoji. Huyo mdada alikuwa anaeleza stori yake haijapishana sana, yaani mada aliyokuwa anaizungumzia haijapishana sana na hii ambayo nataka nikueleze.
Ndio. Ni story gani au ni video gani ambayo ulikutana nayo?
Kuna video moja niliona, kuna mdada alikuja kueleza kuhusiana na mahusiano yake. Mwanaume wake alibaini kuwa mwanaume wake ni shoga.
Mwanaume wake ni shoga.
Mpenzi wake.
Changamoto nyingine tena jamani. Hii changamoto ya mwanaume shoga ndio imefanya mimi simu yangu ikapasuliwa, vitu vyangu vya kazi vikaharibika. Sasa naona nimeletewa tena kisanga kingine mezani. Ngoja tuone labda, kwa sababu amesema kwamba inataka kufanana. Sawa? Ngoja tuone, je, ni kama ile ile? Umeona, ili kama ile ile nianze kutafuta watu sasa, maana hizi changamoto waga sitaki kuzifanya mimi mwenyewe. Nimtafute mwanangu Kidali Zeloki, niwatafute watu kama wawili watatu, twende tukalivae huko. Ehe, karibu.
Asante. Mimi bwana kaka nimekuja. Labda pengine utanishauri kwamba namna gani naweza nikafanya au njia gani nitumie.
Ndio.
Mimi nina mahusiano, lakini mahusiano hayo yanaenda miezi 6 sasa.
Miezi 6.
Yaani tangu niwe na wewe.
Samahani, lakini naomba usogelee mic kidogo, maana naona kama unaikwepa yani. Ikiwezekana kaa kama nilivyokaa mimi ili tuweze kwenda sawa. Hapo sawa.
Haya. Nina mahusiano ambayo yanakaribia miezi 6 sasa.
Ndio.
Ehe. Lakini hayo mahusiano mi naweza nikasema ni mahusiano ambayo sifahamu yanahusiana na nini.
Kwa nini?
Nina mtu wangu ambaye tulikutana tu mahali fulani, tukawa tumebadilishana namba ya simu na nini, na mazungumzo yetu yalianzia hapo. Umeona? Mwisho wa siku akaja akanieleza vizuri tu kwamba anahitaji kuwa na mimi na nini, vitu kama hivyo. Kaniapproach vizuri, basi kafika mahali mimi nikamuelewa na tukaanza mahusiano.
Alikuwa approach manake.
Yeah.
Akakwambia anakupenda, amekuelewa.
Akanieleza kila kama vile mtoto wa kiume anaweza kumtongoza msichana. Basi.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya pale mahusiano yalianzia hapo. Lakini alikuwa ni yani naweza kusema kwamba ni mtu fulani ambaye naweza nikamueleza shida, Akanisaidia kwa wakati. Changamoto zangu ndogo ndogo na kubwa pia anazitatua.
Ndio.
Na nyumbani kwake amewahi kunipeleka mara ya kwanza.
Ndio.
Ehe, amewahi kunipeleka nyumbani kwake mara ya kwanza, nikapafahamu. Lakini mara ya pili pia, wakati ananipeleka kwake tulikuwa bado hatujadate, hatujafanya chochote, yani ni yale tu mahusiano ya kwenye simu na nini.
Washika, yes.
Ehe. Kwa hiyo hata mara ya pili nilimpigia simu nakumbuka, nikamuuliza uko wapi, akasema niko nyumbani. Nikamwambia mimi nataka nije nikuone. Mimi nilikuwa nategemea kwamba kwa sababu yuko nyumbani basi ni opportunity nzuri ya kukutana naye kwa hiyo siku.
Kipindi hicho sasa tayari mshaingia kwenye mahusiano.
Tumeshaingia kwenye mahusiano lakini bado hatujawahi kufanya chochote. Yaani yale mahusiano tu.
Ndio.
Basi baada ya kumuuliza akasema yuko nyumbani, basi mimi nikafika mpaka nyumbani kwake, lakini akaniambia kwamba anaumwa. Na kweli nilikuta amelala siku hiyo. Basi nikawa nimemsalimia pale, alikuwa yeye na mdogo wake. Nikawasaidia kwa kupika chakula, nikaweka mezani tukala kwa pamoja. Sasa kwa sababu nilikuwa nimeenda muda ulioenda, nikajikuta usiku umenikutia pale, nikawa sina namna, ikabidi nilale. Kwa hata giza lilipoingia tukawa mimi nimeoga naye kaingia kaoga tukalala, nikategemea labda kuna vitu vingine ambavyo vingeendelea, lakini hakuna kilichoendelea. Kwa hiyo sasa mimi sikutaka kujaji kwa sababu tayari alishaniambia anaumwa.
Ndio.
Na kwa mazingira ambayo nilimkuta kweli nilimkuta amelala, lakini si yule mtu ambaye alikuwa anaumwa serious na kushindwa kufanya kile chochote kama mtoto wa kiume ambavyo mtu yote anaweza akafahamu kwamba mtoto wa kiume bwana hata akiumwa, lakini kuna namna hawezi kushindwa kufanya.
Anaweza kushindwa kufanya chochote.
Basi hiyo siku tulilala mpaka asubuhi kukakucha, mimi nikajiandaa pale, nikawa nimerudi nyumbani. Mawasiliano yaliendelea na siku ziliendelea kwenda.
Ndio.
Nikimwambia tatizo langu, labda mfano ninahitaji pesa, kuna kitu kinanikabili na nini. Yaani kuhusu pesa anatoa.
Anakupa.
Chochote ambacho namwambia labda kwamba mimi nina shida na kitu fulani, ninataka hiki, nataka kile, huwa ananisaidia kusema kweli.
Ndio.
Lakini kuna hicho kitu tu ambacho sitofahamu, ndo nimeshindwa kufahamu mpaka sasa kwamba ana shida gani. Yaani hata mimi naweza nikamtafuta labda. Naweza nikamtafuta akaniambia njoo nyumbani. Nikaenda nyumbani akanitoa tena tukatoka out. Akanipeleka sehemu tofauti tofauti. Lakini lile swala la kusema tutakaa pamoja, tulale pamoja, tushiriki, imekuwa ni ngumu. Yaani ninavyokuambia kaka,
Yaani ni mtu ambaye anakugharamikia kwa kila kitu.
ananigharamikia kwa kila kitu kusema kweli.
Anakuzingatia kodi, maisha mengine yanaendelea.
Kaka, yule mwanaume baada ya kumpata, of course nilikuwa nimepanga na mpaka sasa nimepanga, lakini nilikuwa nimepanga mwanzo, nilikuwa nalipa kodi mwenyewe, napambana nalipa, lakini baada ya kumpata yeye alinitaka nimuorodheshee mambo yangu yote ambayo yananikabili. Kwa hiyo kila kitu alikibeba kila kitu alikibeba yeye, kuanzia kodi, chakula kimeisha ndani, sijui nataka kufanya nini, kila kitu ni ana clear.
Yeye ashawahi kuja kulala kwako hata siku moja?
Huwa anakuja lakini hajawahi lala. Na akija ananiuliza uko wapi, namwambia niko nyumbani, ananiambia napita hapa, atapita atakaa labda nusu saa, dakika 15 hayupo.
Ndio.
Labda kaja, labda ameniletea vizawadi zawadi. Ni mwingi sana wa kubeba beba chochote analeta. Kaona hiki anabeba analeta. Kwa hiyo anaweza akauliza uko wapi, nikamwambia niko nyumbani. Anabeba chochote akifika hapo kuna wakati hata anaweza akaja akaishia getini akasema ti mzigo wako uko hapa njoo uchukue. Mimi nawahi sehemu kuna mahali nawahi. Akienda ndo ameenda. Kwa hiyo najikuta nabaki na zile zawadi.
Jamani, kama nilivyotanguliza kusema kwamba hili swala nataka tulijadili watu wote. Huyu ana mpenzi wake ambaye anamkia kwa kila kitu, yaani kwenye swala la kula, kulala na majukumu mengine, bwana ana shida na 50,000, na shida na 200,000, na shida na shingapi, mwamba sio shida zake. Ila changamoto ya mshikaji ni moja tu. Wapo kwenye mahusiano sasa hivi ni miezi 6, si ndio?
Yeah, inakaribia.
Miezi 6. Miezi 6 mwamba hajawahi kumwambia bwana, mimi baby leo nimekumisi au njoo Na mwanamke kama anavyosema, yeye ni mwanamke, kuna muda ile hali inamkuta. Umeona, anajaribu kumtafutia sababu ili waonane, lakini mtu anamuescape. Akienda nyumbani kwake, jamaa anajifanya yuko busy na anamwambia panda gari twenzetu sehemu fulani. Umeona, anatoka anamtoa auti, wakienda huko wanamalizana huko, lakini kwenye swala la kukutana kimwili ndo changamoto ya mshikaji, si ndio? Sasa mimi nataka kujua nyewe sasa, kama watazamaji wangu, watazamaji wa KNTZ, Kenny Mtanzania, mnataka huyu mtu leo tumshauri nini, afanye nini, si ndio? Eh? Si ndio kitu ambacho nataka kujua kwamba
Yaani ndo kitu ambacho mimi nahitaji kusaidiwa, hata kiushauri, nipewe mawazo kwamba nini naweza nikafanya ili niweze kwenda sawa na huyu mtu. Kusema kweli, nampenda, nampenda, na mpaka nimekuja hapa, ina maana nahitaji kusaidiwa. Sijataka kumchiti, ndio maana nimekuja hapa nisaidiwe, nishauriwe kwamba namna gani naweza nikafanya ili kuhakikisha tu hili linakaa sawa.
Unataka kushauriwa. Mambo umesema kwamba anakuzingatia kila kitu.
Anafanya kila kitu.
Ni kitu gani ambacho ashawahi kukufanyia kikubwa kwenye maisha yako?
Amenifungulia biashara.
Amekufungulia biashara. Biashara gani?
Saluni. Saluni ya kike.
Saluni ya kike. Ah, amekufungulia saluni ya kike. Lakini huyu jamaa kwenye swala hilo ndo
Yaani hapo ndo mimi nimeshindwa kumuelewa kwamba tatizo liko wapi. Kama kuna matatizo anapaswa ayaweke mezani ili mtu mimi najua kwamba kumbe kwake mimi nipo natumia tu pesa zake, lakini shida zangu nitafute mahali pa kuzimaliza.
Ah, jamani, tuseme kwamba kile tunachokifanya huwa kinaleta matunda. Umeona, huyu alikuwa amechukulia ni swala la kawaida, lakini alivyokutana na ile video ya yule dada ambaye alihisi kwamba mpenzi wake ni shoga, ikawa imemfumbua akili. Mbona haya mahusiano kama ya kwangu? Kwa sababu hata yule dada pia ilikuwepo ni hivyo hivyo, alitoka mkoani kaja Dar. Umeona, kumwambia mpenzi wake kwamba nimefika Dar, mpenzi wake akaanza kuwa na sababu, lakini baada ya kufuatilia akaja kujua kwamba mwamba sio riziki. Sasa je, unavyohisi kwamba na kwa dada mshikaji wake atakuwa sio riziki? Sasa mimi nachotaka, nataka twende mpaka mwisho, nataka twende mpaka mwisho, ikiwezekana tutoke hapa, tunaweza tukampigia huyo mtu,
Tunaweza kumpigia.
Tunaweza kumpigia. Hizi challenge mpaka zinanichosha jamani, ni siku mbili zinakutana na challenge ngumu tu. Umeona? Lakini wako unamwangalia kwenye maongezi yenu, kwa sababu mtu kama labda ana changamoto kama ambayo wewe uliiona kwenye ile video anajulikana tu. Umeona? Wewe ukimwona unamuonaje? Ni mtu tu ambaye labda yuko sawa kabisa.
Yaani yule pale sijui kama hizo changamoto na kwake zipo, sina uhakika kwa sababu ni mtu ambaye hata kwenye story unazungumza naye tu, ni mtu ambaye amekamilika. Yaani mwanaume ambaye amekamilika, yuko sawa, hana viashiria vyovyote vinavyonifanya mimi nihisi.
Unajua kama wapenzi kuna zile story ambazo waga hata mkiwa mnaongea kwenye simu, umeona, mkishakuwa wapenzi sana, kuna zile story ni lazima muwe mnaziongea. Baby, yani siku ukija geto, yani sasa nitakufanya hivi, nitakufanya hivi. Waga mnaongea hizo story
Hizo anaongea sana, yani sana sana tu anazungumza.
sana. Yaani kwenye simu ni mtaalamu,
Kwenye simu anaongea kila kitu anamaliza, lakini sasa vitendo ndo vinakosekana.
ila live sawa. Mimi nachotaka, nataka tumpigie simu, alafu akishapokea mimi naomba niongee naye.
Sawa.
Umeona, mimi naomba niongee naye, alafu mimi nitajua naongea naye nini.
Sawa.
Mpigie simu jamani, tunaenda kumpigia bwana shemeji, na naomba hii kazi sasa mniachie niifanye serious. Umeona, ili tuweze kujua kwamba mwamba anapitia changamoto gani. Umeona, imagine mwanamke mzuri kama huyu, mwanamke ana kila kitu, mwanamke hajasimama mkamuona, ila kuna namna alivyo. Yule malaika wa Harmonize akasome. Umeona, tumpigie mshikaji kwanza. Mimi nataka nimwambie bwana, nataka nimwambie mwanamke wako amepata ajali, njoo sehemu fulani. Anaweza kuja? Mwanamke wako amepata ajali, njoo sehemu fulani. Alafu akija sasa ndo tuongee naye sasa hivi. Wewe unataka kujua kwamba kwa nini anashindwa kufanya hicho kitu. Atakujibu tu na atakuelekeza kama kuna changamoto.
Atakusikia.
Namba unayopiga haipokelewi. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Nataka yeye mpaka aje hapa. Sawa, kama kuna changamoto hawezi kukwambia bwana, mimi nina matatizo moja mbili tatu au nina shida moja mbili tatu. Binafsi tunaweza tukamshauri bwana, kwa changamoto ulionayo fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, ili aweze kurecover kwako na kwake pia, asije akaibiwa. Manake mpaka unanitafuta ni moja kati ya dalili za kufika mwisho kukata tamaa. Yaani kuna mpaka mtu anamtafuta mtu ili aweze kuongea pa ushauri, ni dalili za mwisho za kukata tamaa. Mimi huyu sister nimemkubali sana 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 sana. Unajua kukaa na mwanaume zaidi ya miezi 6 haufanyi naye chochote, hakufanyi chochote, sijui unaelewa. Alafu kigezo tu ni kwamba anakuhudumia, na ndio kitu ambacho sister amekiheshimu. Amemfungulia biashara ambao ndo saluni ya kike, si ndio? Amefungulia saluni ya kike, anamlipia kodi ya nyumba, anamwambia kwamba chochote kikiisha ndani naomba unicheki. Kwa ile heshima mwanamke ameibeba na kusema hawezi kumchiti huyo mtu. Umeona, amejaribu kumfuatilia mpaka amekutana na video yangu mimi ambayo imemfumbua akili, amenitafuta mimi hapa. Umeona, sasa sisi tunachotakiwa kumsaidia, Mungu animpigie tena kwa mara ya mwisho. Nimpigie kwa mara ya mwisho ili aje hapa. Maana leo mimi sitaki kabisa kwenda kwao. Aje hapa kwake, si unasema unapajua?
Kwake napajua.
Bwana, simu haipokelewi.
Labda atakuwa busy.
Atakuwa busy. Au tumfuate kwake?
Tunaweza tukaenda, hamna shida.
Hamna shida, usalama upo wa kutosha. Au nipigie tagi langu kwanza. Ya, pigie tagi langu kwanza. Ngoja niwapigie wanangu. Oya kaka.
Niambie kaka.
Mr. Zeloki.
Oya, oya, niambie.
Kuna sehemu hapa nataka tukamkamate mtu bana.
Lini?
Muda huu tutende twende, kuna jamaa pia kuna mtu anasema kwamba mwanaume wake anahisi pia ana itikadi kama zile za kishoga. Kwa naogopa naweza nikaenda mwenyewe likatokea vurugu hapa usilielewi, si unajua?
Usiku.
Kaka, muda huu wewe unaogopa nini? Usiku hii si jioni, sijui saa ngapi?
Wapi?
Nakupa location kaka.
Sawa.
Haya. Huyu ndo Zeloki sasa. Eh? Huyu mama mimi namkubali, anapenda sana varangati. Kwa hiyo ngoja kama atakuja au kama vipi, si ngoja tutangoja, alafu tukifika pale tutampa location.
Sawa.
Sawa. Kama mkubwa unaweza ukavunja video, si ngoja tujiandae. Kwa nyumbani kwake ndo hapa.
Anakaa humu ndani.
Anakaa humu ndani. Una uhakika leo yupo?
Leo mimi sijazungumza naye kusema kweli.
Ndio.
Ya, sijazungumza naye, kwa hiyo hata hajui ujio wangu, ila twende tukaangalie.
Jamani, mimi nimejitoa. Unaona leo nipo mwenyewe, yani leo nipo jeshi la mtu huyo, jeshi la mtu mmoja. Naenda kukutana na mbaba wa mama mtu ambaye anamhudumia kila kitu, anampa kila kitu. Ila changamoto yake ni hiyo. Umeona? Huyu mama kusema kweli anampenda sana mpenzi wake. Umeona, anampenda sana mtu wake. Kitu ambacho kinamuumiza ni kwamba hataki kumchiti, kwa sababu ni mbaya sana kumchiti mtu ambaye anakuhudumia kila kitu. Mtu anakulipia kodi, mtu akufungulia biashara, mtu anafanya kila kitu kwa ajili yako, alafu wewe uje kumchiti. Yeye anachotaka kujua, anataka kujua tu sababu ni nini ambayo imefanya mtu yupo naye kwenye mahusiano miezi 6. Alafu mbaya zaidi, Wote wapo hapa hapa Dar es Salaam. Ni bora hata wangekuwepo huko mkoani, si unaelewa? Mimi nataka nikaongea na yule mshikaji, umeona, tuone atatuelewa au hatatuelewa. Mimi nataka tujue kwa nini huyu mwanamke, unaona, nyinyi si mnamuona mwanamke jinsi alivyo mtu, si unaelewa? Kwa nini mwamba ameweza kukaa na mwanamke ambaye anamhudumia kwa kila kitu, umeona? Lakini mwanamke akimwambia bwana, mimi leo nataka nije kwako, umeona, mwanamke anafanyaje? Mwanamke anaruka. No, mwanaume anaruka, mwanaume anaanza kumletea sababu, niko busy. Na hisi umesikia story yake, umeona story yake kajielezea vizuri. Kwa mimi nataka twende mguu mosi mguu pili mpaka ndani. Mwanangu wewe usikate kamera, twende twenzetu. Wewe usikate kamera, twenzetu tukaangalie. Tangulia mama mtu. Mwamba kweli hana bastola?
Hamna, hana.
Hana bastola eh?
Hana, labda kama anayo anaificha.
Hebu subiri kwanza. Huyu jamaa ni mijengo yote jana kanyumba ipi kwanza?
Hizi zote za kwake, ila hii kaweka mtu, ile kule ya mwisho pia kapangisha, yeye anakaa hapa katikati.
Ndio. Yeye ndo anakaa humo. Mmeona mjengo anaokaa mshikaji, yani mwamba anaonekana kweli hana njaa. Yaani mwanamke akitaka chochote anampa, akitaka sijui sina hela ya kula, sina shida na milioni 1, nifungulie biashara, mwanaume anafungua. Umeona, na ni haki, si unaona? Wale ndo wamewapangisha wapangaji.
Wapangaji.
Kwa wenzetu mwanangu, mpaka mwisho tuone inakuwaje. Sema jamaa anaonekana na hela.
Hela anazo. Sasa kama mtu inafikia unamwomba pesa aina yote anakupa kwa wakati.
Kiwango ambacho yeye ameshawahi kukupa ni kwamba ni kikubwa. Ni shilingi ngapi? Ukiachana na kukufungulia ile ofisi kule.
Kunipa keshi
Yaani kama cash.
milioni 7.
Alishakukupa milioni 7?
Yaani hiyo nakumbuka tena nimeomba usiku. Yaani nimeiomba usiku hiyo pesa.
Ndio.
Akaniambia ti, kwani unataka pesa ya nini? Nikamwambia tu nina shida.
Milioni.
Jambo likishakaa sawa nitakueleza kwamba ilikuwa ni issue gani.
Ndio.
Akasema basi poa, ngoja kesho asubuhi. Kwa hiyo inakuja kufika asubuhi nashangaa muamala umesoma kwenye simu yangu, kwenye kadi yangu ya benki.
Milioni 7. Sasa wewe, kwani wewe mtu kama anakupenda ni lazima ufanye naye mapenzi? Si urizike tu hivyo hivyo.
Kaka, wewe unahisi ni sawa?
Eh?
Ni sawa?
Unajua sometimes unapata mwanaume anakupa kila kitu.
Ngoja nikwambie kitu. Unajua mi naweza nikasema sawa, ngoja nimsikilizie yeye anavyotaka, lakini mi ni binadamu. Kuna wakati itafika mahali uzalendo utanishinda, nitamchiti. Labda pengine anasubiri nimchiti, au anaweza akatumia hata mtu akamlengesha kwangu akampa hela, kwa sababu ana hela hawezi kushindwa kufanya chochote.
Wewe ukimwambiaga waga unaona anatoa action gani? Au ndo vile tu anakuambia niko busy?
Sababu zinakuwaga ni nyingi, mara nimesafiri, na akisema amesafiri hapa hata nikija simkuti, nakutaga tu nyumba kwa sababu ufunguo ninayo, nafungua naingia ndani, hakuna mtu yani hivyo.
Na si ulisema kwamba anakaa na mdogo wake?
Mdogo wake yupo, lakini mara nyingi anakuwa anaenda shule.
Anakuwa anaenda shule. Twende. Kwa hapa huu ndo mjengo anaokaa.
Kwake ndo hapa.
Jamani. Mimi swali naomba nililete kwa wanawake wenzake na huyu. Huyu bwana ashawahi kumwombaga mwanaume wake milioni 7 na akapewa. Lakini huyu hapo huyu anasema hamuelewi mwanaume wake. Umeona? Mimi tumshauri jamani, atulie tu apige hizo hela au tuendelee kumpambania aje kujua sababu ni nini. Lakini umejiandaa kwa sababu tunaweza tukajaribu kumdadisi mambo kwa nini anakuwa hivyo, alafu mkaachana.
Yaani unasikia nikwambie, mpaka nimeamua kukutafuta wewe kaka, it means kwamba nimechoka.
Akaona kama mnamfuatilia.
Kwa hiyo mimi nataka nijue liwalo na liwe, nijue tu mwisho wake ni upi. Yaani nataka tu nifahamu mwisho wake. Kwa sababu kaka, miezi 6 sio midogo. Kila siku ni kalenda kalenda kalenda, mara nimesafiri, mara niko hivi, mara kazini, mambo yanakuwa ni mengi, simuelewi.
Na ndo kama hivyo unakula unashiba.
Nakula na shiba, afu mimi ni mtoto wa kike kaka. Sasa ninaposhiba pale, kuna wakati namhitaji mwenzangu, nikimpigia simu ananiletea vipengele.
Hebu tuende kwanza tumgongee mlango pale. Walimu.
Watu wanamuona kweli jinsi alivyo huyu? Wanamuona? Hivi nyewe mnamuona jamani? Hmm? Sasa sijui usimame wapi watu ili wasikuone vizuri. Simama jibane kwa pale, alafu kwenye kona pale. Yaani kata kona hapo, sema fresh. Hodi. Ndio viatu vyake.
Ah, hii sio saizi ya mguu wake.
Oh, Shem.
Mambo poa, mzima?
Poa, mambo Shem. Mimi mzima za wewe.
Poa, njoo nje basi tuongee mwanangu.
Salama.
Vipi kaka?
Fresh kama kawa.
Shwari.
Good eh?
Eh. Vipi Shem?
Poa, kakako yupo?
Ah, bro hayupo toka asubuhi. Hujawasiliana naye?
Sijamtafuta leo.
Kwa nini?
Hapana, kwani hamna tatizo, mi nimekuja tu.
Yule ni mume wako, lazima kwa namna fulani muda wote mwe mnawasiliana, ujue anaendeleaje.
Sasa mimi nimekuja kisurprise, ndio maana sikutaka kumpigia simu.
Ah, sasa huyu katoka hapa toka morning.
Mm.
Kwa hajaniambia.
Na kusema naenda wapi?
Ni mitikasi yake tu, labda kuna shida yote.
Huyu ndo umesema ndo mdogo wake anakaa naye.
Mdogo wake.
Mdogo ndo hayupo?
Bro hayupo. Labda kama kuna tatizo yote mnaweza kanielekeza nijue.
Ah, mwanangu hamna tatizo. Tulikuwa tu tuna shida naye binafsi.
Mm.
Eh, da, au tunaweza tukamuuliza tu mwenyewe.
Sio tumuulizaji. Kama uwezekano wa kumuuliza upo, muulize.
Kwani kuna shida yote?
Hamna shida blaza, sema kuna kitu ambacho mimi nataka kujua kuhusu blaza.
Mm.
Yeah, ila samahani kama utanifikiria vibaya.
Ah, hamna shida, ngoja tuone.
Yeah, mwanangu mimi nataka kujua huyu si unamjua?
Eh, huyu ni shemeji, huyo shemu wangu ya.
Shemeji yako. Hivi kabla kakako kabla hajawa na huyu alishawahi kuwa na mwanamke mwingine?
Mm. Ya, alikuwa na mwanamke wameishi wote hapa, lakini kuna kipindi alisafiri, alienda Uarabuni huko.
Mwanamke ndo
Mwanamke alimwacha yeye, brother ndo akaenda huko Uarabuni, lakini alivyokaa kule, baada ya kurudi hawakudumu katika ndoa, mara tu ghafla wakaachana, na sikuelewa shida ni nini, maana nikimuuliza hajibu chochote.
Ah. Blaza yako ndo alisafiri kwenda hizo Uarabuni huko.
Eh, bro ndo alisafiri, ila familia aliacha huko.
Aliacha hapa.
Yeah.
Kwa alivyorudi
Hawakudumu kama miezi mingapi tu chapu wakaachana, ila issue kikubwa nini kuelewa bro, kila nikimuuliza hamna anachonijibu.
wakaachana. Da. Kwa hiyo baada ya hapo ndo
Eh, walivyoachana hata hazikupita siku nyingi bro naye wa moto, wiki moja tu naona ananitambulisha, oh bana, huyu ndo shemeji yako, moja mbili tatu, ndo hivyo yeah.
Maana mleta huyo. Ah. Da. Sasa mwanangu, kuna vitu nataka kuuliza mwanangu, kusema naona vipo nje ya uwezo wako. Unaona?
Mm.
Huyu bwana mimi amenitafuta na changamoto na kaka yako.
Mm.
Unaona? Sema nini mwanangu?
Mm.
Sisi tutakuja. Maana mambo mengine I mean ni ya kuongea kitu kikubwa, siwezi kuongea na wewe, ila shukrani tu kwa kampani yako na nimependa ulivyoongea.
Yeah, lakini hata yeye mwenyewe shemu itakuwa nawasiliana naye, yule ni bwana wako, ujue ipoje, umeenda wapi hivi na hivi yeah.
Unasikia Shem, nikwambie, mimi leo tangu asubuhi sijawasiliana naye, lakini pia nilikuwa nataka nimfanyie tu surprise kuja hapa nyumbani.
Yeah. Ah,
Sikutaka nimpigie simu, nikahisi tu atakuwepo.
sasa siku nyingine unauliza kesho utakuwepo au una nafasi?
Sasa nikishamuuliza kesho atakuwepo, pengine atahisi kwamba huenda nikafika hapa. Ndio maana sikutaka kumwambia, sikutaka kumpa taarifa yoyote.
Ah, kwa hiyo leo ni surprise
Yaani ni surprise, ndio maana sikutaka yeye ajue.
ndo.
Mm.
Oya blaza.
Mm.
Si mwanangu atutembee mwanangu.
Hamna noma kaka.
Yeah.
Haya Shem,
Atamtafuta mwenyewe kwa muda wake, maana mimi nilikuwa nimemsindikiza tu.
Ah, sawa. Ah, bye shem.
haya Shem.
Poa basi mwanangu. Wa mwanangu, kata video, kata video, kata kata.